Baba.
H Baba. H Baba ndo nani mjomba unamjua?
Msanii kutoka Mwanza.
Wewe unaona bwana tuondoke bwana hapa anakuja swali.
Kabla hujaenda Niva.
Tutaondoka sisi.
Wewe ni kwa mara ya kwanza mimi nakuona umekuja kwenye listening party ya Marioo. Sijawahi kukuona ukiwa kwenye nafasi kama hizi. Marioo ana nafasi gani kwako?
Kwanza naweza kujivunia kwamba mimi ni
Eh bwana angalia hizi meki mpaka zinashika mjomba tuondoke.
acha tu mjomba tuajibu tu.
Eh bwana nyie mmerogwa, mmepimwa akili.
Cha kwanza kabisa najivunia kuona kwamba Marioo alikuwa ni msanii ambaye sio jina lake Marioo. Mimi ndo Niva Super Marioo. Na mimi ndo msanii namba moja ambaye alivyotaka kutumia jina la Marioo baada ya ile movie ya Marioo kutoka, nilimwambia mimi na meneja wake kwamba mimi siwezi kukumind, litumie.
Okay.
Walivyoniambia bwana, naomba tulitumie jina la Marioo, nikamwambia mnaekaje AKA ni mwisho? Akasema tunaweka jina la Marioo TZ. Nikamwambia haya. Marioo ni mtu ambaye mimi hapa nilipo sina movie ya RJ, sina movie na Woya, sina movie na Wema, sina movie na Kajala. Je, wewe utawezaje kuiafford hii Marioo hii movie ili jina ukaliweza kuliendeleza? Akaniambia bro, mimi pia naweza nikapambana nikawa mkubwa bila kupitia WCB, bila kupitia King Kiba, bila kupitia lebo yoyote ile nyingine.
Mko na sisi au akili zenu mmezipeleka?
Tuko hapa hapa.
Na sio kwa ubaya kwamba ana beef nao, no. Dogo ametoka bila kupitia lebo ya mtu yoyote. Kama Niva alivyotoka bila kupitia lebo ya mtu yoyote. Najua kuna nathamini, natambua uwepo wa Ray Kigosi na RJ, ila sina movie ya RJ. Natambua na kuthamini uwepo wa movie ya kampuni ya Wema Sepetu, ila sina movie ndani ya kampuni ya Wema Sepetu. Natambua na kuheshimu ndani ya kampuni ya Irene Uwoya, ila sina movie ndani ya kampuni ya Irene Uwoya. Na sina nao movie, ila naitwa Niva Super Marioo. Lakini mimi leo najivunia miaka yangu 20 ya kwenye game, tangia Jumba la Dhahabu nimeisha, tangia Niva ameanzishwa kwamba kuitwa Niva, ambaye akaja kawa Niva Jumba la Dhahabu mpelelezi, ikaja ikafa, ikaja Niva mzee wa gubu, ikaja Niva mzee wa kudokoa nyama, ikaja Niva tabu Koreana, ikaja Niva tabu kiboko, ikaja Niva Super Marioo. Na dogo amekuja na jina la Marioo TZ.
Okay.
Nimembariki na wala sikumlalamikia kokote, na nyinyi waandishi pia mashahidi, bali nikiwa nikiojiwa nasema namsupport dogo, anaendeleza umario. Ni Marioo ambao hatudangi. Mjomba anajua. Sisi ndo Marioo ambao matajiri. Wanaka kutokaga Ulaya huko akija hapa wanasemaga
Wewe una gari la kutembelea? Wewe unaniangalia sura kama Zuchu, una gari la kutembelea?
Hapana, hapana, hapana.
Hiki sura chake afya.
wakijaga hapa wanawake kutoka Uingereza mara wanasema wamebakwa, mara wanasema wameibiwa kwa sababu Niva akakataa kwenda Ulaya. Tanzania tamu. Mmesikiaga ile kesi pia hadi Shabweta kaingilia kati. Of course sisi ni Marioo kwenye kazi, Marioo kwenye movie, Marioo kwenye mziki, ila ni ma gentleman.
Okay.
Naitwa Niva Super Marioo, niko na mjomba wangu hapa mkubwa Beweji mwenyewe kabisa. Mjomba unawaambiaje kuhusu Marioo?
Nawapenda sana wote wamepimwa akili na waona. Jamani taratibu basi wewe.
Wote tume jamani, mic
Bwana,
Wewe
hizo.
hebu rudisheni huko bwana. Kuna wasanii kutoka Mwanza mmewaoje hapa.
kesho naenda site.
Sawa, Niva. Tukimwangalia Marioo unamweka kwenye nafasi gani ya wasanii 2023?
2023 Marioo ni Chris Brown wa Tanzania wewe.
We.
Yule ni Chris Breezy.
Mjomba una akili sana. Big up.
Yule ni Chris Breezy.
Ni kwa ulichokielezea hapa ni moja kati ya watu ambao wameshuhudia hustle za Marioo.
Yeah.
Ina maana unapinga kile ambacho ni mmoja ambao unapinga kile ambacho alikiongea Diamond kwamba alimfuata na akakuingia WCB.
Sana. Jamani, Diamond mimi ni mdogo wangu. Yule nishamtabiliaga tangia tuko kwa Jaisiliki huko. Kama utakuja kufanikiwa na kashafanikiwa. Konde Boy pia nishamtabiliaga sana kuhusu mapenzi yake. Kwamba jamani hamtaweza mkawa na
Wataachana.
Jamani, tutoke mic chini.
wameachana. Marioo huyu TZ ambaye mimi ndo jina langu na ndo jina lake. Mimi ndo kama Marioo mkubwa, yeye Marioo mdogo, yeye TZ, mimi super. Jamani, Chris Brown wa Tanzania muacheni basi. Maana naona baadhi ya wasanii bwana wanatokaga Mwanza tena huko wamekuja vya wanatugomba.
Umemaliza mjomba. Eh bana hawa gombanishi mjomba, achana nao bwana. Hebu wala hebu ondokeni, ondokeni.
Mjomba, kidogo tu, kidogo tu.
Eh bana.
Mimi natamani kumuuliza kitu.
Oya, unajua sisi tuna sheria yetu wanatusubiri.
Natamani kumuuliza kitu Niva. Niva, uliposikia, hapana, simgombanishi.
Mnataka kutugombanisha sasa na wasanii. Kwa nini mnatuliza habari hizo?
Nataka nimuulize tu.
Wewe una mwenzio nyumbani kwako?
Ndio. Niva, uliposikia Diamond amezungumza ile kauli ya kusema yeye alitaka, Marioo alimuomba, ulimchukuliaje Marioo?
Mimi nilicheka tu.
Ulicheka kwamba ulijua pale kuna uongo?
Mjomba una akili sana.
Superstar pia na star wake.
Okay.
Kila star na star wake.
Ukimaanisha kwamba Marioo ni star wa Diamond.
Superstar na star wake. Wa Diamond. Yeah.
Kwamba kwa Diamond, Diamond ni mdogo, Marioo ni mkubwa.
No. Diamond ni star lakini pia naye pia na star wake. Kuna underground na underground wake.
Okay.
Msimgombanishe hawa watoto, waacheni.
Mjomba chana kelele huyo.
Ukaribu wa Niva na Uncle Doto, mnataka kuform kitu kama cha Mwijaku na Baba Levo?
We kuwa na adabu.
We tengua kauli hiyo. Mimi mwekezaji wewe.
Hawa watu kwanza iko hivi, watu
Wale vielele hawana pa kwenda, hawajui maisha.
Wanaishia wapi?
Kwanza hapa sasa hivi
Tangu pakavu tia mchuzi unasema na zalamu amlamna ndi mwalimu wangu akinimu. Unanifanisha mtu mashavu kambwa wema ule Baba Levo umerogwa ni. Hebu toka hapa. Toa maiki zenu.
wana minyonyo vibaya mno. Tuondoke mjomba.
Achana, toa maiki zenu.
Wana minyonyo mpaka basi. Tunaenda kwenye show sisi.
Kimoja tu, lakini wameenda Dubai wale wameenda
Nini kimoja?
Dubai kufanya nini wewe?
Qatar.
Dubai jala la Tanzania watu wameanza kuuza kujongoo miaka hiyo panzi balale. Wewe umerogwa nini? Nenda Dubai kaoshe vyombo. Wewe mtu wewe toka hapa.
Jamani inatosha mjomba, tuweze ndani.
Unaniuliza mtu ana mbwa mwanamke, geti la mwanamke, nguo za mwanamke, kodi analipa mwanamke, unaomba Dubai, Dubai gani? Wale si jinsia moja tuna mtu.
Alipelekwa.